Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyofunzwa katika masala ya fiqhi, Allah anapoteua mtu akampa nafasi ya uongozi akaitwa ni nabii au rasul, huwa anachagua kwa wakati huo aliyekuwa ni mzuri na mbora kuliko wote, ndo akampa dhamana hiyo ambayo ataitendea haki, haishushwi tu kwa bahati nasibu. Kwa hiyo kateuliwa mtume wetu kama tunavyosifiwa sifa zake katika aya za mwisho mbili za sura ya 9, Suratu Tauba. Allah anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mjumbe wetu anayetokana na jinsi yenu, yani ni mtu kama nyinyi, mnamfahamu, mnafahamu familia yake, mazazi yake, makuzi yake, ni mtu kama nyinyi huyu. Lakini mtu huyu azizun alaihi ma anittum, jambo lolote ambalo litakuwa linatilifu jamii yake, linawapa shida watu wake, kwake yeye linakuwa ni mzigo mkubwa. Hapati raha mpaka atatue shida za watu wake. Jambo linalokupeni ninyi usumbufu, kwake yeye ni gumu, mzigo. Lazima ahakikishe anatatua tatizo hilo. Harisun alaikum, ana bidii ya kukutakieni mafanikio kiongozi wenu huyu. Bilmuminina raufur rahim, tena kiongozi huyu kwa waumini ni mpole mwenye rehema au mwenye huruma. Kwa hiyo mtume kaambiwa, pamoja na sifa anasifiwa kwetu, lakini anaambiwa atekeleze wajibu wake na jukumu alilopewa, ndo ajira aliyoletewa hapa duniani. Awafikishie watu yale ambayo katumwa awafikishie, awaamrishe watu yale ambayo katumwa awaamrishe, awakataze watu yale ambayo yeye kaambiwa awakataze. Hiyo ndo ajira yake, na atakwenda kulipwa na yeye siku ya hisabu kwa sababu ya jukumu alilopewa. Lakini na hao walioletewa huyu mtaalamu, mwalimu, kiongozi, wanakuwa wanamwangalia kwa sura tofauti. Akaambiwa mwalimu huyo, fa in tawallau, kama katika kusimamia majukumu yako, kuwaamrisha mema, kuwakataza mabaya, wakakukatalia, wakakupuuza, hilo lisikupe maumivu. Faqul hasbi Allah, sema Allah ananitosha kuwa ni mlinzi wangu, msimamizi wangu. La ilaha illa huwa, hakuna mola ambaye anapaswa kuabudiwa kwa haki hapa duniani ila yeye. Alaihi tawakkaltu, mimi ninategemea kwake aliyenituma kazi hii, hata kama nyinyi mnanikatalia, mnanipinga. Namtegemea aliyenituma, aliyenileta, aliyenipa jukumu hili. Wa huwa rabbul arshil azim, naye ni mola mlezi wa arshi tukufu. Kwa haraka haraka, ninachotaka tujifunze kwenye aya hii ya 90 sura ya 16 ni haya mambo sita ambayo matatu ni amri na matatu ni makatazo. Haya ndiyo yanayopamba wasifu wa jamii bora, wasifu wa nchi bora. Kama ni dunia, basi itakuwa dunia bora. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallama alikutana na adui wake mkubwa, mgomvi wake wa wazi, anaitwa Walid ibn Mughira. Walikuwa hawapatani hata kidogo. Walidi akamuuliza Mtume kwa istihzai, yani kejeli, leo Mungu wako kakuteremshia nini? Una mpya gani ya kutuambia leo? Make wanaona kama ni kituko vile akiwasomea aya za Allah. Basi Mtume alipoambiwa na Walidi, leo Mungu wako kakuletea nini? Mtume akamsomea Walid ibn Mughira aya hii, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Basi Walidi alisimama kwa muda hajaongea neno, kainama chini anayatafakari haya maneno.
Na alipoondoka hapo bila ya kuongeza maneno mengine, kenda kwa wenzake akawaambia, nimesikia maneno hivi punde kutoka kwa Muhammad, kwa hakika haya ni maneno ya asiyekuwa binadamu wala jini, ni maneno yamenyooka, bila shaka yatakuwa yanatoka kweli kwa Mungu, kwa Muhammad. Haya ni maneno hakuna anayeweza akayapinga. Haya maneno yako sawa, yamenyooka. Mungu wa kweli lazima awe anafanya haya, anaamrisha uadilifu, ihsani, na watu washikane na ndugu zao wa karibu. Anakataza machafu, uovu wa aina yoyote, na anakataza magomvi, watu kugombana. Kama wanadamu wote wanatokana na udongo, wanatokana na mtu mmoja Adam, na Adam ameumbwa kwa udongo. Sasa hii kujisikia wako makabila, mataifa mbalimbali, lugha mbalimbali, uwezo mbalimbali wa kimaisha, ni maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni sehemu ya mtihani. Si sababu ya kwamba watu wadhulumiane, wachukiane, wafanyiane uhasidi. Wanatakiwa wajitriti kama wao ni ndugu, watu wa familia moja, na wanapaswa wawe na mfumo mmoja wa maisha ambao ni Uislamu, kujisalimisha mbele ya Mola wao aliyewaumba, wakubali watakaloamrishwa na waache watakalokatazwa. Vigezo viwili vitatu tutakavyoweza kunukuu vinavyoonyesha uadilifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na jinsi alivyokuwa ni kiongozi wa haki. Kuna kisa kinaripotiwa siku moja, kuna mwanamke wa ukoo mtukufu wa pale Maka, kabila la Bani Makhzumi au ukoo wa Bani Makhzumi, ambaye ndo kabila ya au ukoo wa Abu Jehli, watu wale maarufu wakubwa wenye heshima pale Maka. Aliiba mwanamke mmoja wa kabila hilo, na ushahidi wa wizi wake ukawa uko wazi, kaonekanwa na kidhibiti kipo. Wakati huo limefanyika hili kosa, Mtume anapawa. Hakuwa kama ile zamani wanamfanya wanavyotaka. Sasa hivi anapawa na ana maamuzi. Ni baada ya hijra, baada ya Fathu Maka. Kwa hiyo Mtume anao uwezo wa kufanyia kazi sheria. Kwa sheria za Muhammad wakaona watu wa Maka, huyu binti yetu atakatwa mkono, thamani ya alichoiba ni kubwa, na sheria ya wizi kwa sheria za Muhammad atakatwa mkono. Wakakaa wakajadili nani atasema na Muhammad. Wakamtafuta mtu maarufu pale Maka, wanamheshimu watu wote wakubwa na wadogo, fasaha wa kuongea. Wakamtuma, nenda kaseme na Muhammad, hili shauri liishe kidiplomasia, lisiishe kimahakama. Akitumia sheria zake huyo atapoteza mkono. Basi yule bwana aliyechaguliwa akaseme na Mtume, akenda. Na Mtume alikuwa huyu ni Muislamu tena, Mtume kamzoea, kazoeana naye, anamfahamu. Akatumia ile mazoea, personality aliyonayo mbele ya Mtume, akaona nikenda nikakaa naye nikazungumza naye kiungwana, labda anaweza akabadilisha maamuzi, akafanya hukumu ndogo kidogo, nafuu ikapatikanwa. Ni kawaida tumezoea hata sisi kwenye jamii zetu ambazo hatuendi kidini, tunakwenda hivyo hivyo kisakula, na huko kwenye sakula zipo sharia, lakini linaweza likapatikana jambo ambalo likenda kwenye sharia, haki itatendeka kwa mujibu wa sharia zao, lakini pia watakaokuwa wameguswa watakaa chini, watafute mbinu walipoze hili swala. Kwa hiyo hata likienda mahakamani, basi maamuzi ya mahakama yawe nafuu sahali.
Wanafanya hivyo watu kwenye dunia. Kwa hiyo alikwenda yule bwana kusema na Mtume, shauri lile lichukuliwe kwa utaratibu, isitumike sheria kama ilivyo kwa mujibu wa kosa. Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu yeye ndo kiongozi na yeye ndo kigezo, ni mfano kwa watu, alikasirika, uso wake ukabadilika, na yule mtu ambaye mara nyingi huongea wakacheka, akaambia, wewe unakuja kufanya maombezi kwenye sharia za Allah, mimi nibadilishe sharia ya Allah? Asema, ninajikinga kwa Allah na hilo. Kama ingelikuwa binti yangu mimi Fatima kafanya kosa hili, kaiba, ningemkata mkono wake. Msicheze na sharia kama hivyo. Kwa hiyo kapewa wadhifa, kama pia ambavyo kwenye aya nambari 8, 9 na 10 za Suratul Jathia Allah amemwambia mtume wake, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Aya 18 nadhani ya Suratul Jathia. Nimekufanya wewe ni kiongozi, unaongoza jamii pana ya watu, nimekutuma kwa ulimwengu mzima, nikakujalia kwenye jukumu la uongozi niliyokupa, unakinga hii sera yako ya uongozi kwa sheria. Nimekujalia wewe ni mtu uliyekuwa kwenye sheria, uko juu ya sheria, yani mwenendo wako wa maisha wa kuwaongozea watu unalindwa na sheria. Kwa hiyo wewe ufuate sheria, fattabi'aha, fata sheria. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate matamanio ya watu wasiojua kitu kuhusu haki za Mola wao. Wanajua kuhusu dunia yao, wanasoma sana, lakini huku kuhusu haki ya Mola wao hawajui. Ichi unachojua wewe wao hawajui. Usiwafuate watu ambao hawajui unachokijua wewe. Wapo maprofesa, madoktor, manani, wamesoma sana, lakini huku upande wa yale ambayo ya maisha yao ya milele hawajui kitu. Hasa hawa usiwaendekeze. Innahum, hakika watu hawa, lan yughnu anka min Allahi shay'a. Tuseme wewe useme uwakubalie, kwa sababu wana authority na power, ni viongozi hapa duniani na wana maamuzi, wanaweza wakafanya lolote lililo ndani ya uwezo wao. Kibinadamu wewe unaweza ukasema, kwa kuepusha shari na hawa watu wana nguvu, bora ni wakubalie ili wanalolitaka yaishe. Mna maneno ya Kiswahili wanasema kubali yaishe. Tuseme wewe uone busara ni kukubali wanavyotaka wao ili upunguze madhara au ujisalimishe na chuki zao. Ukiwakubalia hawa kwa mujibu wa taratibu zao, kitendo chako cha kuwakubalia wao hakitakuwa msaada wowote mbele ya atakayokuhukumu wewe Mola wako kwa kuwakubalia wao. Innahum, hakika ya watu hawa, lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawaji kukusaidia chochote kwenye maamuzi ya Allah atakayokuhukumia wewe. Utawaogopa hapa duniani useme uwaridhie, lakini ukishawaridhia likawa lile wanalolitaka wao sio nililolitaka mimi. Siku nitakayokutia mimi hatiani, wao uliowaridhia hawaji kukusaidia chochote. Wewe utakuwa na maamuzi yangu mimi siku hiyo. Wa inna dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd. Elewa, watu wanaodhulumu nafsi zao kwa kuikataa haki wanaburuzana wenyewe kwa wenyewe kwa taratibu walizowafikiana, sizo walizopangiwa. Kwa hiyo inatosha wao waburuzane kwa taratibu zao wenyewe, ndivyo walivyokubaliana. Lakini ujue, wallahu waliyul muttaqin, Allah ndiye msimamizi wa mambo ya watu wacha Mungu. Kama unafata utaratibu wa Mungu, fata alivyotaka. Usiridhie watu kwa sababu ya kutafuta salama kwao au ridhaa yao. Ridhaa ya watu ni goli ambalo halifikiwi maisha. Ridha nasi ghayatun la tudrak, ridhaa ya watu Ni lengo ambalo halifikiwi. Kwa hiyo wewe una majukumu umepewa, yatendee haki kama alivyokuagiza aliyekupa majukumu, usifate watu wanataka nini. Kwa hiyo Mtume kwenye masala ya kisheria alikuwa yeye yuko makini, hatetereki, anatekeleza kwa mujibu wa sheria kile alichopangiwa, na huo ndio uadilifu. Akitenda makosa sharifu, sheria itamwandama, na akitenda makosa dhaifu, sheria itamwandama. Ndo uadilifu. Sio akitenda makosa sharifu, sheria inampitia mbali kwa sababu ya sharafa alionayo. Akitenda makosa dhaifu, yeye ndo sheria inamsonga, inamtia hatiani. Huo sio uadilifu. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni mwadilifu na alikuwa yuko firm kwenye maamuzi yake. Mfano mwingine ni kwamba kuna mambo mengi yalifanyiwa ya maudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye binafsi, na walifanyiwa watu ambao kipindi cha mwanzo cha takriban miaka 13 walifanyiwa wafuasi wake pia. Dhulma za mauaji, alipoteza watu wakati huo hana nguvu, waliuawa wafuasi wake. Wengine walikuwa wana uchumi mzuri tu, wakafilisiwa mali zao, kosa lao ni kusilimu, kumkubali Muhammad. Wengine walikuwa wako salimul adha, wazima, afya zao nzuri, waliteswa mpaka wakawa walemavu, na walikuwa wana malengo wanaofanya hujuma hizo wamdhibiti huyu bwana kabla hajapata power, asifikie kiwango cha kwamba sasa ana nguvu. Walitaka wamzime mapema, ikiwezekana hata kumuua wamuue, na walishafanya majaribio mengi tu ya kufanya jambo hilo. Lakini alikuja kwa malengo kama tulivyoambiwa, na Allah alimwahidi atamlinda mpaka atimize lengo alilotumiwa. Kwa hiyo Mtume alifanya kazi yake ya dawa kwenye mazingira magumu kwa miaka 13 ya awali Maka, mpaka alipohama. Na hapo kuhama hakuhama kwa amani, kahama kwa kukimbia kifo. Alishapangiwa auawe, akakimbilia Madina. Waliomhujumu mwanzo wakasema sasa ndo balaa zaidi, tuko naye hapa, na kila siku watu walikuwa wanaongezeka kumkubali. Tulikuwa tumefanya kila jaribio kufanya kudhibiti watu wasimkubali, lakini ndo maana ndo kwanza watu walikuwa wanamkubali. Sasa hivi yuko nje nasi, atapata wakati mzuri wa kujijenga, atakubalika na watu wa hapa na wa nje watakuja kumuunga mkono. Akipata nguvu huyu kwa tuliomfanyia, hatokubali, atakuja kulipiza kisasi. Sasa dawa yake tumuandame huko huko Madina kabla hajapata stability. Kabla hayuko kwenye stability, tumpige, tumhujumu, tumalize hii kazi. Tukimwachia atakuja kurevenge kwa yale tuliyomfanyia. Na kweli maisha yake ya Madina yalikuwa ni vita kila siku, lakini Allah kamsaidia, kashinda. Alipokuja kuipiga Maka, akaiteka ikawa iko chini ya himaya yake, na wale wakubwa wa Maka wakawa hawana uwezo tena wa kukabiliana naye. Aliwakusanya pale Al-Kaaba, akawauliza, nyinyi watu wa Maka mnafikiria leo nitakufanyeni nini? Wakamwambia, wewe ni ndugu mkarimu, mtoto wa ndugu mkarimu, tunategemea kwako kheri tu. Mtume akawaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni na yenu, mko huru. Hakulipiza kisasi wakati ana nguvu ya kufanya hivyo, isipokuwa kuna figa maalum, nasema hizi kubaki hai tatizo, kwa kiwango chao wanastahiki wauawe, wachache tu, hawafiki hata 10, ndo aliamrisha hao wauawe, na ni kwa sababu ya kuleta ule usalama, na asitoe fursa ya wao kuja kukaa wakajipanga wakatikisa kile alichokwisha kukijenga. Amani ikapatikana, Na watu wakaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi, kama inavyosema kwenye suratu An-Nasri, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kwa hiyo nusra ilipatikana Maka ile akaiteka, ambayo ndo shina la uadui, ikawa iko chini yake, lakini hakulipiza kisasi kwa makosa yoyote aliofanyiwa yeye binafsi au watu wake wa karibu. Ni uadilifu na ni ihsani, kawafanyia ihsani. Kwa hiyo yeye alipractice kwa vitendo kabisa yale maagizo ya aya aliyokuwa analetewa.
Baada ya shukrani hizo,